Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Babati mjini mkoani Manyara kimezindua kampeni zake zikiongozwa na kada wa chama hicho Mwigulu Nchemba, ambaye amewaeleza Watanzania kuwa kumteua Magufuli kugombea urais ni ukombozi mkubwa katika maendeleo ya taifa. Mwanahabari wetu Zakaria Mtegandi amehudhuria uzinduzi huo na hii hapa ni taarifa yake.
Mwigulu Nchemba amesema kuwa Dr. Magufuli ndiye rais mwenye sifa zinazostahili kuchaguliwa kulingana na historia yake ya uchapakazi katika nchi hii kwa sasa.
Babati oye!
Kwenye awamu ambayo Magufuli alikuwa waziri wa barabara kwa ajili ya usimamizi wake, Manyara kwenda Singida lami. Sasa tunapimana kwa vitu vinavyokwenda kutekelezwa.
Akimwombea kura mgombea ubunge Babati mjini kupitia CCM Kiseri Chambiri, Nchemba anasema mgombea huyo anastahili kuchagua kulingana na umakini wake katika kazi.
Mimi natokea Wizara ya Fedha. Natokea Wizara ya Fedha. Wabunge wote wenye miradi yao kwao, wanaofuatilia mambo ya wananchi wao na wajua. Na mimi Chambiri asingekuwa mfuatiliaji hata hapa nisingekuja.
Naye Chambiri anaelezea baadhi ya ahadi zake kwa wananchi, huku akisisitiza kuboresha sekta za maji, afya na miundombinu.
Maeneo mengine yote ya mji wetu ambayo hayana maji ndani ya miaka hii mitano yatapata maji. Ahadi yetu ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba ndani ya mjini hapa 90% ya wakazi wote watapata maji. Katika hatua za kupunguza umaskini, wale ndugu zetu wenye magereji na wale ndugu zetu wenye viwanda vidogo vidogo vya mbao wanaofanyia kazi mitaani, hii miaka inayokuja mtakapotuchagua wote tutawapa viwanja na kazi yenu itakuwa ni kutafuta hati.
Katika uzinduzi huo wa kampeni za CCM jimbo la Babati mjini, pia madiwani wa kata 8 za jimbo hilo wameomba wananchi kuwapigia kura zote za ndio ili washirikiane kuleta maendeleo. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.